Hand.
Hizo za kupasha viporo mi sina, si uliniacha kisa sina swaga sina jina. Hizo za kurudiana mi sina, mi mwenzako nikiacha nimeacha, moyo una kinai. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, tuliachana, usinisumbue samahani. Wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana.
Leo tena wewe una njia za ajabu za kujitokeza katika maisha yangu.
Sio ajabu Alman, ni hatma.
Ni hatma ama ni hila zako tu?
Sina muda wa kupoteza. Alman, nataka kujua vipi kuhusu mimi na wewe.
Mariam, kusema ukweli sijapata muda kulifikiria hilo.
Basi anza kufikiria kuanzia sasa. Hivi maisha yako yangelikuwaje kama ungelikuwa na mwanamke anayekujali, anayekupa kila unachokihitaji, atakayekufanya ujihisi mfalme kwenye dunia hii?
Bila shaka ambaye unanizungumzia hapo ni wewe mwenyewe.
Najua unataka zaidi ya unavyovikubali, na mimi naweza kukupa kila kitu.
Mariam, naona kama unajaribu kunisukuma kwenye jambo ambalo mi mwenyewe sijajua kama nataka au la.
Sio kukusukuma, ni kukusaidia wewe kuona. Fikiria maisha bila shida, mali, utulivu, pesa, mimi nikiwa upande wako.
Sawa, unataka nini kutoka kwangu Mariam?
Ni rahisi Alman, nataka moyo wako na nataka unitizame kama mwanamke ambaye anapaswa kupewa kila kitu chako.
Yakiisha mapenzi yameisha, situliachana, unaniaibisha. Yakiisha haya mapenzi yameisha, situliachana, gumu moyo kurudisha.
Niliyepata kwa sasa nikizima tu yanawasha.
Ndo huyo hapa. Mtu wenyewe ndo huyo mwenye matatizo.
तेरा खाता मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता। इसमें तेरा खाता मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा
Ndo huyu, liangalie miziwa yake ile kama linanyonyesha.
Wewe kitobo, kaa kimya wewe, mbona cherewa nyingi wewe, kifuru sana tu tunakufungua alafu tunakunywa. Umeelewa? Kwa hiyo umemletea kaka yako sio?
Nilo, huyo anaonekana kabisa hana matatizo. Wewe Nilo ndo mwenye matatizo. Umemtia mdogo wake mimba, halafu unakuja unasema tumpige. Brother, malizana naye.
Bro, Sele, unaenda wapi? Ataniua huyu.
Siwezi kufanya hivyo Mariam, siwezi kukuruhusu ukaichezea akili yangu namna hii.
Sidhani kama ni mimi ninayechezea akili yako Alman. Nafikiri ni wewe ambaye unapambana na kitu ndani yako.
Unaweza ukaniambia ni kitu gani hiko?
Ni tamaa yako. Unapambana na hisia zako mwenyewe. Unapambana na ukweli kwamba unataka haya maisha mazuri, unataka pesa, Unanitaka mimi, lakini bado unajidanganya kwamba unaweza kusimama peke yako.
Mariam, mimi sio mtu wa namna hiyo. Mimi sio mtu wa kununuliwa kwa ahadi za mali na mapenzi ya haraka.
Imani yangu imenitia motoni, nilomzoea machoni
Alman, basi niangalie macho yangu na uniambie kwamba hunitaki, hunihisi, hunifikirii, na uniambie jinsi mimi ningelikuwa wako ikiwa maisha yako yangelikuwa rahisi kwa sababu yangu.
ananionea, yani muda wote namfikiria, nashindwa kuhimili, sijazoea maumivu.
Hili sio sahihi, Mariam.
Hakuna kitu kinachoitwa sahihi au makosa, Alman. Kuna kitu kimoja tu, Alman, ambacho kile unataka.
Nimelala nimeamka, nadhani ndoto, kumbe upendo na shamili. Ah, toka amekuja kwenye maisha yangu kaichota akili. Ikitokea amekufa mi duniani kuishi sitostahili. Da, mana utamu anaonipa asali inasubiri.
Niambie nini unataka.
Oh baby, asante kwa kunipa amani, uko nyuma
Mariam, hapana, sio rahisi, lakini siwezi kujizuia tena, Mariam.
Hii ndiyo maana ya hatma, Alman.
Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza. Hata kosa misilijui, ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi mimi sijui. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui, ulishikwa wapi sijui.
Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi. Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi.
Mimi so kusini wala kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda soko zinizini. Mimi so wasimu kuweka pinipini, nilikupa uhuru chako changu mimi, kaivunja imani tena sikuamini. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza.
Zoa mpenzi wangu, leo umeamka na hasira gani mpaka kufika hapa bila ya kunipigia simu?
Kwa mapenzi
Sio kila kitu kinahitaji mpango, Nilu. Wakati mwingine unajikuta tu uko mahala fulani kwa sababu ya kujua majibu.
Majibu? Majibu ya nini?
Unaweza kuniambia huyu aliyetoka hapa ni nani?
Kwa hiyo ulikuwa unatuangalia tu hapa.
Ni bahati mbaya niliyojitakia, lakini bado jibu linahitajika.
Yule ni rafiki yangu, amekuja hapa kwa shida zake na hakuna kitu chochote kibaya tulofanya.
Kwa hiyo rafiki zako wote unawaangalia kwa jicho la upole, unawakamata mikono kwa uangalifu na kuaga kwa tabasamu la mtu mwenye zaidi ya urafiki.
तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता, इसमें तेरा घाटा मेरा।
Mapenzi hayajengi kwa mashaka Kama itakuwa una shaka na mimi, haina haja ya kuendelea.
Basi ni sawa Nilo, haina haja ya kuendelea.
Oh, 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 ulele haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja.
Zoya, Zoya, Zoya.
Yani mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute singo. Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, si ukaleta malingo. Naringa ndio nimepima, mumbiza sherkan sizelewi na mwele wa ringo. Embu kwanza kimya, sitaki tena kuyakumbuka mazingo. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza. Hata kosa misilijui, ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi mimi sijui. Ay, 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 ay. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui, ulishikwa wapi?
Basi na iwe hivyo, lakini kumbuka, kila mwangaza una kivuli chake na kila siri huwa na siku yake ya kufichuka.
Pata tena mpenzi kama mimi, jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi. Mimi so kusini wala kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda soko zinizini. Ah, mimi so wasimu kuweka pinipini, nilikupa uhuru chako changu mimi, kaivunja imani tena sikuamini. Ah, maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza.
Zoya, una shida gani mdogo wangu? Mbona hivi?
Nikuulize,
Niulize, kuna nini kwani? Mbona hivi?
hivi unaweza kuniambia ni kwa nini umemrudisha Atika kwa baba hali ya kuwa mimi nipo hapa?
Zoya, sasa ni swali gani unaloniuliza? Na hali ya kuwa nimeshakukataza kuongea na Atika juu ya swala la Nilo kati yenu.
Unakosea tena, umeshanikosea hadi na mimi, na unaendelea kunikosea. Ni kwa nini sasa unafanya vitu kama huna akili?
Unasemaje wewe? Kwa hiyo mimi sina akili, si ndio?
Ananivuruga vuruga moyo amevunja vunja, penzi majivu kashalichoma la teketea.
Ni kwa nini umeruhusu niwe na mahusiano na Nilo hali ya kuwa kumbe ni mtu wako?
कुछ सोच के बोला होगा तुमने।
Zoya mdogo wangu, kama usitamani kuoga mto usiojua kimo chake, nitakaa na wewe kwa muda mwingine nikuelezee, ila si kwa hivyo unavyofikiria. Naomba ondosha hayo mawazo yako kabisa.
Niliyepata kwa sasa nikizima tu yanawasha. Raha ninazozipata kabla ya mvua inaanza rasharasha. Kama Na dua wanijulia unipa ladha halua. Usipige simu, usitume meseji, maana kiziona mtagombana, na ukiniona sehemu usinite baby, maana kikuona mtapigana. Oh, wow, wewe una wako nyumbani.
Zoya mdogo wangu.
Abe dada.
Natoka hapo kati kwa fundi kuchukua sare yangu. Kwa hivyo ndo nakuaga hivi.
He, unaenda wapi tena?
Kuna sherehe ya harusi nimealikwa, kwa hiyo nitaondoka kama siku 2.
Mbona unataka kuniacha peke yangu na wakati Atika pia hayupo?
Hapana, sina maana hiyo. Nakwenda kama siku 2 tu nitakuwa nimesha set. Pia nitapita kwa shoga yangu kwenda kuchora. Na pia sihitaji kupata sifa mbaya kuhusu wewe, maana unajua vizuri watu wa mtaa huu.
Lakini kwa nini usinichukue na mimi tukaenda wote?
Zoya, unajua vizuri shughuli za watu wa town. Hawaendi bila kadi, na mimi nimepewa kadi moja tu.
Sawa dada, nimekuelewa. Basi wacha mimi niende dukani, maana nilikuwa nakusubiri wewe urudi tu nitoke.